Alhamisi iliyopita ilikuwa ni Alhamisi ya majonzi baada ya watu 73 nchini Afrika Kusini kuweza kupoteza maisha na wengine 40 kujeruhiwa kutokana na ajali ya moto iliyotokea katika jengo moja ambalo inasemekana kwamba ni jengo lililotelekezwa, ni moja kati ya majengo ambayo yametelekezwa, na watu ambao wanaishi kwenye majengo hayo ni watu ambao wahamiaji waliohamia South Africa na ambao hawana makazi ndo wanakaa katika jengo hilo. So far Watanzania watano wameweza kupoteza maisha. Kauli ya jumuiya ya Watanzania ambao wanaishi huko nchini Afrika Kusini wamezungumza kupitia short video ambayo imesambaa kinoma noma kwenye mtandao ya kijamii ikionyesha wakizungumza kuhusiana na tukio hilo na idadi ya watu ambao wamepoteza maisha kutoka Tanzania. Wengi wanasema kwamba tukio hili la moto limekuwa na sababu za kibaguzi na si tukio la bahati mbaya kama ambavyo inadaiwa na serikali ya Afrika ya Kusini. So far tuwasikilize Watanzania ambao wanaishi Afrika Kusini wakizungumzia changamoto iliyopo.
Watanzania waliofariki ni watano tu, hakuna zaidi ya hao, lakini kuna Watanzania wengine walioruka baada ya kuona ajali ya moto inatokea, wameruka gorofa, wengine wamevunjika miguu, wengine wamevunjika mikono, majeruhi hao. Lakini namba ya majeruhi hatujaipata ni wangapi, lakini kwa Watanzania waliokufa inajulikana mpaka sasa hivi ni Watanzania watano. Kwa hiyo ndugu zangu ni Watanzania nchini Afrika Kusini nzima na Tanzania, msiwe na pressure zaidi. Mpaka sasa hivi Watanzania waliofariki ni watano tu, sio zaidi ya watano. Na kama mnavyotuona Wabongo wote tuko hapa, Wabongo wote tuko hapa, wengine tunakaa humo ndani, sisi wote ni Watanzania, wengine hatujalala ndani. Umeona? Kwa hiyo ina maana hebu onyesha Watanzania wote, onyesha Watanzania wote. Jamani, jamani Wabongo, Wabongo bongo oye! Hao wote sisi ni Watanzania, hao wote ni Watanzania, bado tuko hai. Wabongo oye! Watano tu, sio zaidi ya watano. Ni Watanzania watano tu, sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo hatujui, tupo ndugu zangu,
Kwa maneno 150 jengo zima tayari.